Vile vile nitumie nafasi hii, ndugu wananchi, niwashukuru sana kwanza kwa kujitokeza kushirikiana nasi katika hafla hii. Ninajua mnayo majukumu, lakini mmeona jambo hili si jambo la jeshi la polisi peke yake, sio jambo la waziri wa mambo ya ndani peke yake, ni jambo letu sisi wananchi, sisi wa Tanzania. Kwa naomba niwashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kuja kushuhudia uzinduzi wa kituo cha polisi cha kisasa cha wilaya ya Chemba, kituo ambacho serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali imewajengea ili kiweze kuwapa huduma stahiki za jeshi letu la polisi. Nawashukuru sana kwa kujitokeza na nawapongeza kwa kushirikiana na serikali kujenga kituo hiki. Ndugu wananchi, naomba mjipigie makofi. Ndugu wananchi, suala la ulinzi na usalama kwa wananchi na nchi yetu linahitaji kuungwa mkono na watu wote, kwa maana ni jukumu la sisi wananchi wote. Naomba tuondoe dhana kuwa jukumu hili ni kazi ya serikali peke yake. Na kipekee naomba niwashukuru wananchi wa wilaya ya Chemba kwa kufanya hili kwa vitendo. Suala la ulinzi na usalama, ndugu wananchi wa wilaya ya Chemba, mmefanya kazi kwa vitendo, kwa maana ya hili nililolisema kwamba swala la ulinzi na usalama sio jukumu la serikali au jeshi la polisi peke yake. Mafanikio ya kuzindua kituo hiki cha polisi cha wilaya ya Chemba, upo mchango wa wananchi wa wilaya ya Chemba. Mmechangia takriban milioni 50 na serikali ikaweka milioni 370 kuweza kukamilisha kituo hiki ambacho kimegharimu takriban milioni 420. Ndugu wananchi wa wilaya ya Chemba, naomba mjipongeze kwa kuwa mfano kwa Watanzania. Chemba oye! Ndugu wananchi, nitumie fursa hii kuwaeleza Watanzania wote kuwa hali ya usalama wa nchi yetu ni shwari, na hivyo ninawahimiza kuendelea kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi, kijamii bila kuwa na hofu yoyote. Wananchi wote muwe huru kushiriki katika shughuli za kisiasa, hususan wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu za mwaka huu ambazo zitaanza wiki ijayo, pamoja na siku ya kupiga kura ya Oktoba 29, 2025. Ni matumaini yangu kwamba vyama vya siasa na wagombea wao wa urais, ubunge, udiwani watajielekeza kunadi sera zao na sio matusi ama kusababisha vurugu na uvunjifu wa amani ya nchi yetu. Naomba nimalizie kwa kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo inaheshimu na kuthamini viongozi wetu wa dini pamoja na taasisi zetu za dini. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, sisi ndio walezi wa taasisi za dini, na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wizara hii inakuwa mratibu mzuri na inawapa ushirikiano mzuri viongozi wetu wa dini. Naomba niwahakikishie kama waziri mwenye dhamana na ambaye nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu Wizara ya Mambo ya Ndani ndiyo wizara yenu, tutaendelea kuwapa ushirikiano muda wote kwa asilimia zote 100.
Kitarahisisha kufanya au kuhamasisha watu wasifanye uhalifu. Kama mtu anafanya jambo, sisi kama viongozi wa dini tutawaambia kituo kipo, msichukue sheria mikononi, nendeni kituoni, ili kupunguza uhalifu na kuondoa ile tabia ya watu kujichukulia sheria mikononi. Kwa kituo hiki ni sehemu muhimu sana kwa sisi viongozi wa dini. Hata sisi wenyewe tukiwa na jambo ni haraka kujua tunaenda pale, sio kama vile mwanzo pale. Kwa kweli sisi wenyewe tulikuwa tunasikitika, polisi wetu wanakaa sehemu ambaye hata ukitaka kufanya jambo lako Unakuwa mwingine anaona ndio wapi sasa, lakini hapa sasa kutakuwa ni eneo zuri na ni sehemu ambayo itapunguza uhalifu.
Adija Bura Mwangalo wa hapa hapa Chemba. Mimi ni mama.
Kituo hiki unakizungumziaje baada ya kinapendeza?
Hiyo kituo kile pale inakuwa na fadhali sana, sisi tunawamwomba sana atulinde, Mungu awajalie.
Sasa kituo kimekamilika, unatamani wafanye mambo gani kazi? Vitu gani vilichemba vifanyiwe kazi?
Wafanyie kazi ya watu, wananchi wote watulinde vizuri. Ndio.
Endelea hapo, zungumza vizuri, endelea.
Watulinde vizuri na mambo yote haya ya mabaya mabaya ifutike kabisa, iwe safari fasi, tupate neema nzuri.